Wanabunge ria, wanabunge tibim. Naona kweli watu wamekasirika. Unajua Bwana Spika, hii safari vile tulikuwa tunasema meli imeng'oa nanga, ilikuwa imefanya nini? Ilikuwa imeng'oa nanga. Na saa hizi tunafurahia Gen Z ndio walitangulia, na sisi tukasema tutawasupport. Wakati tuliona support yetu ni kama haifiki, tukasema tunajiunga kwa hii safari mpaka wapi? Mpaka mwisho. Na mimi ninafurahia sana kwa sababu kama saa hii tumefika wakati ambayo Bwana Ruto na kiburi yake yote na majivuno yake yote na ukalenjini yake yote imefika mahali ametusikiza. Ukweli wa mambo, the power belongs to P. The power belongs to the P. Mtu yeyote ambaye alisema haiwezekani kufika parliament, sijui haiwezekani kufanya nini, mimi I was among wale waliandamana. Na mimi si Gen Z lakini niliandamana, si ni ukweli? Na wale ambao mliniona niliandamana. Na bado on Tuesday tutafanya nini? Tutaandamana mpaka Ruto afanye nini? I think we should divert our message right now. Hatuko hapa kuanza kudiscuss ati sijui vile Ruto atatusikiza, vile atafanya nini. Si ametusikiza reject finance bill? Na si ame reject? Sasa mbona asitusikize aende nyumbani? Na kama hawezi enda nyumbani tutafanya nini? Tutampeleka wapi? Tutampeleka wapi? Bwana Ruto, umesikia vile wananchi wanasema. Kama hautatusikiza tutakukujia na tutakupeleka wapi? Right now we should be discussing about how Ruto should be going where? Na viongozi wake wote vile wanaenda wapi? Sio kudiscuss vile tutakaa na yeye kwa meza. Kwani tulikaa na yeye kwa meza wakati alikuwa anatengeneza hii serikali hii chenzi? Hatukukaa na yeye. Kwa hivyo right now we don't have the audacity and we don't have the guts ya kukaa na Bwana Ruto kwa meza kusema nini? Tunasema nini na Bwana Zakayo? The only thing right now we have to have that conversation is Ruto should be going home. We should be constituting another government. Si ni ukweli? Na ile kitu mimi naweza sema ni hii. Tumeona hii yote ambayo imefanyika kwa hii nchi. Hata wewe kama ni mgeni kwa hii nchi, you don't have that confidence in this government. And therefore it should do what? It should go home. Hakuna kitu kingine ambayo tunaweza discuss. Kwa sababu right now akisema kwamba anatafuta leaders wa Gen Zs, sisi si wageni kwa Bwana Ruto na tunamjua. Kama aliweza kukaa na wabunge wachache pale na akawapea milioni kadhaa kadhaa na wakakuja wakapitiza hii kitu ambayo inatugandamiza, hata hao ma Gen Z, na tunajua hao ma Gen Z wamekuwa na njaa kwa muda mrefu na hawana pesa. Wakati atakaa nao inamaanisha nini? Atawagandamiza, si ni kweli? Kwa hivyo right now we don't have time ya kukaa na Bwana Ruto, kwa sababu at the end of the day what we want Kenyans is our government to go home na hii nchi tuijenge nini upya, si ni ukweli? Mko tayari Ruto aende nyumbani? Mko tayari Ruto aende nyumbani?
Serikali tujenge huu, tunataka Kenya mpya. Asante. Shika hiyo mic kwanza, shika hivyo.
Nyumbani. Mimi hujui. Nataka tuongee kitu moja na tuelewane. If Ruto served in Moi's government, Moi identified Ruto when Ruto knows nothing. Akawa sharpened na Raila. This man knows what is known as divide and rule tactics. Akiita Gen Z and the leaders that ametenga mahali, divide and rule tactics is going to be there. Naomba Gen Z which are here, msikubali you are having leaders. Gachagua had already told you that no, these people are leaderless. Sasa Ruto amejua anataka leaders wao wangapi? These people that are confused, two people in government are confused. Ruto and Gachagua are confused. If Gachagua is reminding Ruto that no, these people are leaderless, what Ruto needs to do is that Gen Z are millions of people. Awaite mahali. Ye mwenyewe kama anataka kuwaona, hawa wako na how, the idea is not for Ruto. Idea is for Gen Zs. These people are the people having ideas. Ye angoje yake wakati atakuwa na idea yao, aite Gen Zs. That is what I know. Ruto, stop being stupid and foolish. Who are you? Sometimes watu wamebaki kukufa peke yake.
Let us talk about the truth, Ruto. Mimi nataka kuaddress na niko na two people who are my enemies. I'm having Ruto, I'm having Mawathe, anatoa watu mahali pengine, akichukua pesa anaandika polisi hapa. Gen Zs, the only people that you need to be against if you are in Embakasi South are two people, Mawathe and Ruto. That is what I know. Thank you, Mr. Speaker, sir.
Okay, mpigie makofi tafadhali.
Niko na huzuni kwa wale wamepoteza maisha, tunawaombea walale pema peponi, lakini tuko na hao wazazi wakae tu na roho juu kupoteza mtoto na wewe ndio umebaki kama mzazi ni uchungu sana, si ni kweli? Ya pili, mimi nimefurahia sana na wale vijana sasa wametufuata kama Gen Z. Sisi ni ile ile tunasema Generation Y, na sisi tuko na mauchungu sana. Wacha hiyo Gen Z. Gen Z imekuja wakati wamepata free education. Sisi tumeng'ang'ana, wakina wazazi wameuza shamba, so tunawapima Gen Z venye wana behave, Gen Z venye wameweka pressure. Sasa sisi Generation Y, sisi tunaitwa pressure group. Please Gen Z, ikiwa noma, ikiwa imefika mahali mnatuhitaji, tutakuja vibaya sana. Juu wale wako na mauchungu sana ni Generation Y. Otherwise, ile kitu naweza wa advise wanabunge kwa saa hii venye jamaa alikuja hapa, saa hii mahali Kenya imefika, tukae na organization ya kusaidiana hapa. At least kama mmoja wetu amepata shida, tunaweza msaidia kwa dhara, si ni ukweli? Leo sina mambo mengi sana juu kila kitu imeongelewa, alafu yule kijana pia amesema. So mimi nikiongea sana ni kumwambia Ruto, mimi nimeinterrupt na kuna wale wa Gen Z, wale watoto wa wadosi. Ruto akae kujua hii maandamano ama hii pressure sio wale wa maskini. Wale wa madosi ndio wako na uchungu juu wanasema yes, baba yangu ako na pesa, mimi ataniachia mali, lakini marafiki zangu nikiangalia wengi ni hawana pesa, so nitakulia hiyo pesa wapi? Hii pesa sasa nitakuwa naye wapi? So Ruto akae kujua hakuna Gen Z ataongea na yeye na hakuna lugha sahihi atatumia kulingana venye tunamjua kutoka kwa KS, KCC, K what wakati alikuwa ameshikwa K, yes, something like that. Hao walikaa na hao chini, lakini mwisho wa mwezi hao watu wamekufa wote. Sasa watu wanakuwa kidnap usiku na mchana. So long as kama unajua uko active in social media, please try to work with somebody. Jaribu sana hii mambo ya kuburudika saa hii, mambo ya Gen Z wachane nayo. Saa hii ukimaliza vitu, enda mapema na umake sure mko watu wangapi, wawili ama watu watatu. Ile at least ukikuwa kidnap, mtu anaweza jielezea umeshikwa wapi, ulikuwa wapi na gari gani. At least hiyo kitu ndio inaweza endelea saa hii. But kwa saa hii tuko pamoja na tutawasupport mkitaka, hata kama ni hiyo maandamano. Mimi mwenyewe nitaenda Tuesday. Sikukuwa nimetoka, nimeenda safari safari, lakini Tuesday mimi kama ni maji, kama itatakikana, tutakuwa na hao. Asanteni.